Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwafafanulia na kuwachanganulia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili yale ambayo yameweza kujiri. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio, tusonge mbele kwa utaratibu. Hakuna Mkenya ambaye anataka kuachwa nyuma kwenye sekta ama kwenye upande wa kukataa serikali ya William Ruto. Kila Mkenya, kila sambuli ya Mkenya ameweza kukataa serikali ya Bwana Ruto. So, aliyekuwa afisa wa polisi Samidoh, ambaye ni msanii Samidoh, aliweza kuwaongoza Wakenya ambao alikuwa anatumbuiza kwenye mkahawa mmoja usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu kuimba wimbo wa Ruto must go, Ruto one term, tukiwa tunazidi kujiongea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kuna wale ambao wataniuliza Mr. Eagle Ezra, kipindi ambapo unasema eti kwamba aliyekuwa afisa wa polisi Samidoh, kwani Samidoh aliweza kuresign lini? Hamna habari? Niliweza kuwaambia hapa kwamba Samuel aka Samidoh alimeweza kuresign. Aliresign mwezi wa sita, by the way, mwezi wa sita saba hapo, kama hamna habari. Samidoh aliweza kuresign baada ya kulazimishwa kuimba two term. Kwa sababu kuna kipindi kimoja ambapo alikuwa anatumbuiza kwenye club, wananchi wakamlazimisha kwa club aweze kuimba one term. Alipoweza kuimba one term, akakuwa summoned na the current deputy president Kithure Kindiki kuelekea upande wa Karen. Alipoweza kufika upande wa Karen, akalazimishwa aweze kusema two term na akapigwa transfer kuelekea Baringo ndani. So Samidoh akasema kwamba hawezi akaenda Baringo, is either aweze kuresign aendelee na mziki. Akaresign kutoka kuwa afisa wa polisi akaendelea na mziki. Akasema kwamba kukaa afisa wa polisi maybe anapokea 35,000 na yeye ni mtu ambaye akitumbuiza mwezi mzima anapata takriban ya 400,000. Na nielewa mpenzi mtazamaji, so akaamua ni heri aweze kubaki kwenye ulingo wa kutumbuiza wananchi. Na hii ndio kanda ambayo siku ya Jumapili usiku tarehe 10 Agosti mwaka 2025 kuamkia siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa Agosti mwaka 2025 alipoweza kuwaongoza wananchi kuimba One Term Ruto Must Go. So kwa wale ambao hamjui Samidoh alikuwa afisa wa polisi, wacha niweze kuwatafutia picha akiwa amevaa sare rasmi za polisi. I think mnaona picha ambayo nimeweza kuiweka somewhere hapa, akiwa amevalia mawanda ya polisi, na alilazimishwa kuweza kusema Ruto two term na akapigwa transfer. So kitu ambacho kiliweza kusababisha akapigwa transfer ni kwa sababu mashabiki waliweza kumlazimisha kipindi kimoja akaimba Ruto one term, Ruto must go. So wakuu wa polisi wakasema kwamba hiyo ni ukosefu wa nidhamu na Ili kuweza kumpea adhabu waliweza kumpiga transfer kuelekea Baringo, na Samidoh akasema kwamba yeye hataki kwenda, ni heri aweze kubaki kuwa msanii. Mwenyezi Mungu aliweza kumpea talanta ya kuwa msanii, ya kutunga nyimbo za Gikuyu. Akasema kwamba ni heri aendelee kubaki kuwa msanii ili aendelee kutumbuiza wananchi. Lakini ladies and gentlemen, unajua na wananchi na wao wanapenda wimbo wa Kasongo must go. Wananchi wanapenda wimbo wa Ruto must go kwa sababu wakipata muda lazima waweze kuimba. Juu hata niliweza kuona kipindi cha kutoka Kasarani, mechi kati ya Morocco na Kenya, niliweza kuona Wakenya wakiimba Ruto must go, Ruto mwizi, Kasongo mwizi, Kasongo must go. Unahisi ni kwa nini Samidoh na wananchi ambao waliweza kufika kwenye mkahawa huu kupata burudani waliweza kuamua kuimba Ruto must go, Ruto one term? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, kwa sababu hichi ndicho kituo nambari moja ambacho kinakuleta into speed. Yaani hakiachi hata habari moja iweze kupita, lazima uweze kupata kila kitu ambacho kinaendelea. Cha msingi tu wewe piga subscription na mengine yatafuata. Ukipiga subscription, like video, ubonyeze kengele, mengine yatafuata. Mpenzi mtazamaji, wewe utakuwa unapokea tu updates baada ya updates. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So reason number one, by the way, kusema ukweli, Samidoh ni afisa wa polisi, ndio anawaongoza wananchi kuimba Ruto must go, Ruto one term, kumaanisha hata maafisa wa polisi ambao wanavaa magwanda wamechoka. By the way, wamechoka na utawala wa Bwana Ruto. Kwa sababu gani? Mshahara finyu ambao wanapokea. So Samidoh anawawakilisha maafisa wa polisi kwa sababu kipindi ambapo aliweza kuamua kuchagua kati ya mziki na kazi ya serikali, aliamua akachagua mziki. Kwa sababu gani? Mziki unalipa vizuri kuliko hii kazi ya serikali ambayo inampea shilingi peni 8. Sasa I think Murkomen ameweza kuona kanda ya Samidoh hii leo akiwa anawaongoza wananchi kuimba Ruto one term, Ruto must go, na nimeweza kumuona Murkomen akibweka sana, akipiga kelele akisema kwamba asipate afisa wa polisi yeyote akizungumza vibaya kuhusu serikali ya William Ruto. Amesema akipata afisa wa polisi, hata aidha iwe chief iwe polisi, akizungumza vibaya kuhusu serikali ya William Ruto, hiyo ni crime, anaenda nyumbani. I think aliweza kuona hii kanda ya Samidoh akiimba Ruto must go, Ruto one term. Nimewaeleza kwamba Samidoh anawawakilisha wale maafisa wa polisi ambao wameweza kuchoka na serikali ya William Ruto, lakini hawasemi kutokana na kwamba kamshahara ni kadogo wanapewa.
Hakuna chief or assistant chief or a police officer atapatikana akiongea mambo against the government of the day. Hakuna. It is illegal, it's unconstitutional. Tukipata police officer anasema anatusi rais, anaimba slogans ya siasa, ati police officer bado anataka kuserve the government of the day and the country of the day, na anaongea huko ati ako na political right, anaita President Kasongo ama anaimba vitu ya one term, that police officer or a public servant should be fired immediately. And I'm not saying because of this government, even the previous government and the government to come. Hii government ikiondoka na ingine ikuje, lazima kama wewe ulichoose to serve in public service, you must respect the government that will come.
Utapiga kura penye utapigia na hakuna hata mtu atakuuliza, but you cannot participate in campaigns and you cannot participate in sloganeering. Yours is to understand government of the day, policy of the day and implementation of that policy.
Number 2, there is a disconnect between the government and the people. Anielewa, kuna utengano ambao uliopo kati ya wananchi na wananchi. Utengano ni gani huu? Serikali iliweza kupeana ahadi nyingi kipindi cha kampeni. Wataunda barabara, watawapea vijana kazi, abductions zitaisha, extrajudicial killings haitapatikana, pamoja na mambo mengine. Hayo yote wameweza kuyaweka kando. Walisema kwamba hawatakopa, hawatatumia hela vibaya, hela za wananchi vibaya. Lakini ukiweza kuangalia hayo yote ni kinaya. Kama ni kutumia pesa vibaya, wanatumia pesa vibaya za wananchi. Kama ni extrajudicial killings, ipo ndani ya hii serikali. Kama ni abductions, abductions ipo ndani ya hii serikali. Kama ni kazi, kazi hazijaweza kuundwa kwa vijana. Vijana wanazidi kuhangaika hapa nje, hawana kazi, hawana mtu ambaye anaweza kawaajiri, hawana muokozi wa maisha yao. Sasa unakuta kwamba kuna utengano fulani kati ya serikali na mwananchi wa kawaida. Disconnect, utengano kati ya serikali na mwananchi wa kawaida. Ukiangalia yale ambayo serikali iliweza kusema hawajaweza kutimiza hata moja, na mwananchi naye anakasirika, anaimba Ruto one term, Ruto must go. Number 3, ukiangalia serikali iliweza kuongeza mafuta juzi, bei ya mafuta tu ya petroli na diseli. Na ukitaka kuweza kuwaguza Wakenya pabaya, ongeza diseli, ongeza petroli, ongeza mafuta taa. Sana sana ongeza diseli, ongeza mafuta taa, ongeza na petroli, utakuwa umewaguza Wakenya pabaya. Mfano, 10% ama asilimia nyingi ya Wakenya ni maskini. Sio Wakenya wote ambao wana afford kulipa token. Stima haijaweza kufika pale mashinani. So kipindi ambapo stima haijaweza kufika pale mashinani kabisa, watu wanatumia koroboi, na ile koroboi inatumia nini? Mafuta. Sasa ukiongeza mafuta taa bei, si utakuwa umeguza yule Mkenya maskini pale ground? Imagine ukiongeza petroli, diseli bei, utakuwa umeguza kila sekta hapa nchini. Number 1, sekta ya uchukuzi, utakuwa umeaffect wa Kenya. Maybe Mkenya yuko na kijibarua, atakapokuwa anaenda kazini itabidi aweze kutembea kwa sababu nauli itakuwa imeongezeka. Ukiongeza bei ya mafuta, diseli, mafuta, petroleum bei, utakuwa umeweza kuongeza bei ya chakula. Sukari itaongeza, unga utaweza kuongeza, kwa sababu ni mafuta yanatumika kuweza kutransport hizo vitu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, kutoka kwa wholesaler kuelekea kwa retailer ama kuelekea kwa consumer. So itabidi mwenye gari ama kampuni iweze kuongeza kitu kidogo ndiposa wapate pesa ya mafuta. Na kitu hichi kimeweza kuchochea wananchi kuweza kupandwa na mori na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Na nielewa. Ha? Vijana wa Kenya hawajaweza kuundiwa kazi. Kipindi ambapo hamjaweza kuundia vijana wa Kenya kazi, mna expect nini? So wanawaimbia Ruto must go. Wanawaimbia Ruto must go, Ruto one term. Mnawaadaa wananchi eti kwamba mtawaundia kazi. Hakuna kitu ambacho mnawaundia. Jambo lingine I think la mwisho ni kampeni ambazo serikali hii inaendeleza na ahadi nyingi ambazo haziishi. Mheshimiwa Ruto akipata tu kipasa sauti hivi ni ahadi juu ya ahadi nyingine. Serikali hii wanapiga kampeni kutoka Januari mpaka Disemba. Kuna wale wataniuliza serikali inapiga kampeni wapi? Nyinyi hamuoni haya mambo ya economic empowerment? Si hizo ni kampeni? Ha? Haya mambo ya economic empowerment, wanatoa pesa za serikali wanapeleka Kuelekea kwa wananchi eti kwamba wana empower. Kutoka hapo wanawaambia wananchi two term. Is that not campaigning? Hiyo ni campaigning. Pesa za wananchi ambazo zinapotea kutoka kwa mtambo wa e-Citizen ndizo zinafanya wananchi wanakasirika na kuweza kuimba Ruto must go, Ruto one term. Imagine pesa hizo bilioni 11 zinapotea kipindi ambapo hakuna madawa kwa hospitali, kipindi ambapo elimu imedorora, hakuna kazi kwa vijana, na ni bilioni zimepotea, sio milioni. Hizo pesa zinaenda wapi? Pesa zingine zinachafuliwa hapa eti mambo na economic empowerment. Sasa Wakenya wanakasirika kwa sababu hakuna kazi, kuna pesa zinachafuliwa. Hakuna kazi, kuna pesa zinaibwa. Sasa Wakenya wanalazimika kuweza kuimba Ruto must go, Ruto one term. Nina imani kwamba nimeweza kueleza kulingana na uwezo wangu. Je, kama kuna jambo ambalo nimeweza kulisahau, unaweza ukalisema kupitia kwa kitengo cha commenting section. Unahisi ni kwa nini Wakenya wanaendelea kusema Ruto must go?